Kazi. Basi kuna bwana mmoja alianza kufanya kazi pahala, na yeye alikuwa ni mhandisi. Akafanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, katika ile kampuni yao akaja akaajiriwa mwanadada mwingine Mbeja mwenye umbeja, Matla Shams. Ni mwanadada mtanashati, mrembo sana, ndio kusema Mbeja mwenye umbeja.
Mbeja.
Sasa yule bwana kwa sababu bado kuoa na yule binti hajaolewa, akasema siku nitamsemesha maneno saizi yake, akiridhia nimpeleke kwa baparoko, nimpeleke nyumbani Kiamboni, nyumbani Master Kimuni, nipate baraka za wazazi, hatimaye nipate kumwoa awe mama watoto wangu. Sasa mwaka wa kwanza ukaisha katika kumsemesha, na yule mwanadada akaonekana kama ni mtu aliyeridhia. Jamaa akaianza miujiza, anafaa kushusha mana, hakuwa mchoyo, analeta tende, analeta halua. Si unajua mambo ya kujenga ukuruba, ukuruba ni ukaribu, na mambo ya kujenga usuhuba, usuhuba ni urafiki.
Kuruba. Suhuba nini?
Sasa hakuwa mchoyo, anatoa vizawadi hapa na pale, unaona, na moyo wake amekusha kuubwaga pale. Kumbe yule mwanadada alikuwa anamchonja. Kumchonja unamuonesha mtu kitu kizuri na haumpatii kiurahisi, kusudi atimize masharti umpatie baadaye, anamchonja. Sasa jamaa anasema nilichonjwa nikachonjeka.
Anamchonga.
Sasa leo hii miaka miwili imepita, yule mwanadada anakuja kumpa ya upenuni, anaweka hadharani, anamueleza paruanja kwamba mimi nina mtu wangu alikuwa anasoma ughaibuni, amerejea, na hivi ninavyoeleza amekwisha kwenda nyumbani, amelipa mahari, na hii ninavyokuambia kesho kutwa mimi naenda kuvishwa pete ya uchumba, ndiposa apate kunioa. Kwa hiyo bwana alivyosikia yale maneno, kwanza aliingia katika bahari ya Luja, akawa na mawazo mchafukogi, na amueleze nani hali aliyokuwa ameipata, maana moyo wake alikuwa amekwisha kuubwaga. Kumbe mwanadada amemtenda inda na tadi. Ndio mimi napata ufifi jamaa yetu yule Josefu wa Dodoma, wamemtenda inda na tadi, ndio anatafuta ushauri. Sasa mimi kabla ya kumshauri ndio nimekuja kwako mzee mwenzangu, tushauriane, maana tunaweza tukampoteza kaenda jongomeo njia ya marahaba. Unajua nyonda inaleta nyonde nyonde. Nyonda ni hisia kali za kimapenzi, zinaleta nyonde nyonde, udhaifu wa mwili. Ametendwa yule, anahitaji hekima si tu za mimi na wewe, lakini za mzee Mchekea Mwezi, ama sivyo tunaweza kumpoteza mwenzetu. Tumshauri nini? Wabadu wakatabau fakir na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Tumshauri nini ndugu yetu? Hali imempata hiyo. Mwanadada ameruka kimanga.
Tumshauri nini?
Tumshauri nini? Hilo ndo tunaacha swali. Hebu acha hapo ushauri wako. Langu jina ni Joro Mkumbi wa Badu wakatabau fakir na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.